Zari the Boss Lady ameweza kushare screenshot ya moja ya post yake ya Instagram ya miaka kadhaa iliyopita, huku akiwa ni mtu mwenye majonzi na akaandika kwamba natamani ujumbe huu ungetimiaga, lakini pia natamani kama Rais Magufuli angekuwa mzima, pengine angenitimizia ahadi na ombi langu hili ambalo niliweza kumuomba. Ameshare screenshot yenye ujumbe ambao mimi nitakusomea hapa uweze kufahamu kile ambacho Zari ameweza kukiandika. Lakini kabla sijakusomea huu ujumbe, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kisha like video, kisha unasemea comment, utakuja kuniachia maoni yako. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kuandika, kwanza ameshare hiyo screenshot ya ujumbe wake ambao aliuandikaga miaka hiyo, miaka kadhaa iliyopita, na kipindi hicho Magufuli alikuwa bado hajafariki dunia. Kuna kitu hapa ambacho alimuombaga Rais Magufuli aweze kumfanyia. Kwanza kabisa, ngoja tu nikusomee hii posti. Aliandikaga hivi: wapendwa wangu, sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana kwa 4 million followers. Ninyi ni mandugu zangu kwangu, mmekuwa nami bega kwa bega kwenye shida na raha. Sasa mnichangieni dola moja moja kila mtu ili tujenge kliniki ya wanawake sehemu yoyote Dar es Salaam. Najua tukiipata Baba Magufuli atatupa kiwanja. Alafu akasema penda sana ninyi, thank you so much for 4 million, love you all. Sasa ujumbe huu hapa hivi kwenye hii screenshot niliyokusomea aliuandikaga Zari kipindi ambacho Rais Magufuli ambaye sasa hivi ni marehemu alikuwa bado hajafariki dunia. Na Zari aliposhare ujumbe huu kwa mara nyingine tena amekuja kusema kwamba siku hizi za hivi karibuni nimekuwa nikijisikia kukumbuka sana huu ujumbe, imenibidi niutafute niweze kuupata nisome kwa mara nyingine tena, kwa maana imekuwa ghafla tu nikakumbuka, lakini nimejikuta naumia sana na natamani kama Magufuli angekuwa hai pengine angeshanitimiziaga hii ombi langu na ahadi yangu pia ambayo pengine nilimtumiaga, naamini aliweza kuona. Ameandika tu hivyo Zari the Boss Lady, na huo ujumbe ambao mimi nimeweza kusomea hapo ndio huo ambao alimwandikia Rais Magufuli, japokuwa hayakutimia, lakini ndio hivyo tena. Kwa upande wako tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Zari ameweza kushare na sisi. Wewe umefeel namna gani? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.